Kwa mengi, subscribe tafadhali.
DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Hujambo msikilizaji, na karibu kwenye matangazo yetu ya leo asubuhi tarehe 17 ya mwezi Mei. Mimi ni Saumu Mwasimba, kwa niaba ya wenzangu wote utakaowasikia, tuwe pamoja.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari. Wanajeshi wa Ukraine wahamishwa kutoka kiwanda cha chuma mjini Mariupol. Rais Macron amteua Elisabeth Borne kuwa waziri mkuu mpya wa Ufaransa. Na serikali ya Mali yasema vikosi vyake vya usalama vimezuia jaribio la mapinduzi. Habari kamili. Kiev. Mamia ya wanajeshi wa Ukraine wamehamishwa kutoka kiwanda kikubwa cha chuma cha Azovstal ambayo ilikuwa maficho ya mwisho ya wanajeshi waliokuwa wanaolinda mji wa bandari ya kusini wa Mariupol. Naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Ganna Maliar amesema zaidi ya askari 260 wamehamishwa kupitia maeneo yaliyowekwa ya kiutu hadi maeneo yaliyo chini ya Moscow na udhibiti wa wanaharakati wanaopigania kujitenga wakiungwa mkono na Urusi. Maliar amesema utaratibu wa kubadilishana askari utafanywa ili warejee nyumbani. Jeshi la Ukraine limesema wanajeshi waliokuwa mjini Mariupol walifanya kazi yao ya mapigano na sasa lengo kubwa ni kuyaokoa maisha ya askari. Taarifa ya jeshi imesema kwa kukishikilia kiwanda hicho cha chuma waliwazuia wanajeshi wa Urusi kukamata kwa kasi mji wa kusini wa Zaporizhia. Licha ya rasilimali ilizonazo jirani yake, Ukraine imemudu kulirudisha nyuma jeshi la Urusi kwa kipindi kirefu kuliko ilivyotarajiwa na wengi, ikisaidiwa na silaha na fedha kutoka kwa washirika wake wa magharibi. Brussels. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema wasiwasi wa Uturuki kuhusu Finland na Sweden kujiunga na muungano huo wa kijeshi lazima uzingatiwe. Katika ujumbe wake wa Twitter baada ya kukutana na waziri wa ulinzi wa Uturuki Mevlut Cavusoglu, Stoltenberg amesema Uturuki ni mshirika mwenye thamani na lazima wasiwasi wowote wa usalama alionao ushughulikiwe. Finland na Sweden zimetangaza maombi ya kujiunga na NATO wakati uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ukiongeza hofu ya usalama. Uturuki imesema itakubali nchi hizo kujiunga kama masharti kadhaa yatazingatiwa. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan hapo jana alikosoa uwezekano wa Finland na Sweden kujiunga na NATO, akisema hawezi kukubaliana na kujiunga kwa nchi hizo ambazo zimeiwekea Uturuki vikwazo. Alisema nchi hizo mbili zinawahifadhi makundi ya kigaidi yakiwemo chama cha wafanyakazi cha PKK ambacho kimepigwa marufuku nchini Uturuki na cha wapiganaji wa Kikurdi wa YPG nchini Syria. Paris. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa amemteua Elisabeth Borne kuwa waziri mkuu mpya wa Ufaransa. Anakuwa mwanamke wa pili kushikilia wadhifa huo na wa kwanza kuiongoza serikali ya Ufaransa tangu mwaka 1992. Borne anamrithi Jean Castex ambaye kujiuzulu kwake kulipisha mabadiliko ya baraza la mawaziri baada ya Macron kuchaguliwa tena mwezi uliopita. Licha ya kihistoria kuwa karibu na chama cha kisoshalisti, Borne alidhihirisha utiifu wake kwa Rais Macron wakati wa muhula wake wa kwanza alipohudumu katika nyadhifa kadhaa za uwaziri. Wakati akiwa waziri wa kazi, ukosefu wa ajira ulifikia kiwango cha chini kabisa kuwahi kushuhudiwa katika miaka 15 na ukosefu wa ajira kwa vijana ukafika kiwango cha chini mno katika miaka 40. Kama waziri mkuu, Borne ana jukumu la kuisukuma mipango inayohitajika pakubwa nchini humo, lakini isiyopendwa, kama vile kuongeza umri wa kustaafu kutoka miaka 62 hadi 65. Bamako. Serikali ya Mali inayoongozwa na kiongozi wa mapinduzi imetangaza kuwa vikosi vyake vya usalama vimezuia jaribio la mapinduzi ambalo imesema liliungwa mkono na nchi moja ya magharibi ambayo haikutajwa. Tangazo hilo ni msukosuko wa hivi punde zaidi kutokea Mali ambako Kanali Assimi Goita aliongoza mapinduzi mara mbili katika mwaka 2022 na katika mwaka 2020 na 2021 kabla ya kuwa rais wa taifa hilo la Afrika Magharibi. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa serikali Kanali Abdoulaye Maiga haikuitaja nchi ambayo inatuhumiwa kuunga mkono njama ya mapinduzi.
Hata hivyo, mahusiano na mtawala wake wa zamani Ufaransa yamedorora pakubwa chini ya uongozi wa Goita, hali iliyolilazimu jeshi la Ufaransa kuanza kuwaondoa askari wake ambao walikuwa nchini humo kwa miaka 9 wakipigana na wanamgambo wa itikadi kali. Maiga amesema bila kutoa maelezo kuwa zaidi kuwa jaribio hilo la mapinduzi lilizimwa Jumatano wiki iliyopita. Amesema usalama umeimarishwa kwenye vituo vya ukaguzi kwenye barabara za kuondoka mjini Bamako ili kuwasaka wahusika. Washington. Rais Joe Biden wa Marekani ameamuru kurejeshwa kwa mamia kadhaa ya wanajeshi wa Marekani nchini Somalia. Hatua hiyo inaubatilisha uamuzi uliofanywa na mtangulizi wa Biden, Donald Trump. Waziri wa ulinzi Lloyd Austin aliomba wanajeshi kupelekwa nchini humo ili kushughulikia tishio linalosababishwa na wanamgambo wa itikadi kali kutoka kundi la Al-Shabab. Karibu wanajeshi 500 wa Marekani watasaidia kutoa mafunzo na msaada kwa wanajeshi wa Somalia katika vita vyao dhidi ya kundi hilo la kigaidi. Gazeti la New York Times pia limeripoti kuwa Biden ameidhinisha mpango wa kuwalenga viongozi kadhaa wa kundi la Al-Shabab. Uamuzi huo umekuja siku moja baada ya wabunge wa Somalia kumchagua Hassan Sheikh Mahmud kuwa rais mpya wa nchi hiyo. Abu Dhabi. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ameongoza ujumbe wa ngazi ya juu wa nchi yake katika ziara ya Umoja wa Falme za Kiarabu kwa ajili ya kutoa heshima kwa kiongozi wa nchi hiyo aliyefariki dunia Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan. Sheikh Tahnun bin Zayed Al Nahyan, mshauri mwenye nguvu wa usalama wa taifa wa Umoja wa Falme za Kiarabu, alimlaki Harris kwenye uwanja wa ndege hapo jana. Ujumbe huo pia ulimjumuisha waziri wa mambo ya kigeni Antony Blinken, waziri wa ulinzi Lloyd Austin, mkurugenzi mkuu wa shirika la ujasusi CIA William Burns na mjumbe wa mazingira John Kerry miongoni mwa wengine. Nchi hiyo imemteua mrithi wa kiti cha ufalme Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan kuwa rais kufuatia kifo cha kaka yake siku ya Ijumaa. Kamala na ujumbe wake walitarajiwa kukutana na rais huyo mpya. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson walikuwa viongozi wa kwanza wa Ulaya kwenda Abu Dhabi kutoa heshima zao kwa kifo cha Sheikh Khalifa. Seoul. Korea Kaskazini imeripoti leo kuongezeka pakubwa kwa magonjwa yanayoaminika kuwa ya COVID-19 wakati mlipuko mkubwa ukisambaa katika nchi hiyo ambayo raia wake hawajachanjwa. Chombo cha habari cha serikali kimesema watu wengine 269,500 wamegundulika na homa na 6 wamefariki dunia. Hiyo inaongeza idadi ya vifo nchini Korea Kaskazini hadi 56 baada ya zaidi ya watu milioni 1.48 kuugua homa tangu mwishoni mwa mwezi Aprili. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Mimi ni Bruce Amani. Sasa ni wakati wa kusikiliza uchambuzi wa ripoti.
Kwa mengi, subscribe tafadhali.